Taarifa ya mshangao ni mara baada ya baadhi ya watu waliokuwa wametolewa katika nafasi mbalimbali za klabu ya Simba na kuweza kurudishwa tena. Yaani akiweza kuzungumziwa Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni CEO wa zamani, lakini kwa hivi sasa ameweza kuteuliwa kabisa na mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji kuwa kwenye wajumbe wa klabu na wajumbe wa bodi ya Simba Sport Club. Na hii inazidi kuwafanya pia hata wale watu ambao wamekuwa wakisikia taarifa mbalimbali kuhusiana pia na Haji Sunday Manara ambaye kwa hivi sasa unaambiwa hakuna connection nzuri na mawasiliano mazuri baina ya klabu ya Yanga pamoja pia na Haji Sunday Manara. Sasa ni swala ambalo linalowauliza watu wengi na kumfanya pia mwekezaji wa klabu ya Simba yani awe makini na hili ambalo amekuwa ameshaanza kulifanya. Ishu kama ya kuweza kumrudisha Barbara Gonzalez kwa baadhi ya watu hawajapendezewa nalo na kuna baadhi ya watu wameweza kupendezewa nalo. Sasa ni ishu ambayo inazidi kuwatahadharisha mashabiki lakini pia na wanachama ambao wamekuwa wakidai kwamba warudi watu wote lakini sio Haji Sunday Manara. Hilo limekuwa ni ombi la kila mwanachama na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wakimwambia na kumtagi sana Mo Dewji kwamba ni kweli ameweza kurudisha baadhi ya watu ambao walikuwa tayari wameshatoka katika uongozi wa klabu ya Simba, lakini wameweza kurejea tena. Na unapomrudisha mtu manake huwezi kujua amekuja kwa nia gani ama kwa lengo gani. Kwa hiyo ni swala ambalo wamekuwa wakiendelea kumuomba sana mashabiki wa klabu ya Simba kwamba acha warudi watu wote. Barbara Gonzalez she is back na amesharudi tayari vizuri kwenye uongozi, lakini wafanye vyote lakini sio kumrudisha Haji Sunday Manara. Na hii imezidi kuwapa nguvu mara baada ya kuona kwamba Haji Sunday Manara amezungumzia ukaribu na utofauti unaoendelea baina ya klabu yake ya Yanga lakini pia pamoja na yeye, na ndio maana sasa hivi huoni kitu chochote kikiwa kinaendelea baina ya Haji Sunday Manara pamoja pia na kikosi cha Yanga. Hata kwenye uzinduzi wa jezi zilizotoka za klabu ya Yanga hukuweza kumuona Haji Sunday Manara akitia neno lolote ama kuzungumzia issue yoyote. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tayari kweli kuna tofauti baina ya Haji Sunday Manara pamoja pia na kikosi cha Young African. Kwa hiyo inaweza ikawa ni dalili ya kuweza kurudishwa kwenye klabu ya Simba. Hivyo Mo Dewji anapaswa kuwa makini sana na maamuzi atakayoweza kuyafanya kwa Haji Sunday Manara kurejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tukutane kwenye upande wa comment.